Ni afueni kwa waziri wa utalii na wanyamapori Penina Malonza baada ya bunge la kitaifa kumuidhinisha kama waziri.
The last vote is that the House rejects the appointment of the Honorable Penina Malonza OGW as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it.
Haya yanajia baada ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kitui Irene Kasalu alipoleta bungeni mswada wa kumuidhinisha Penina Malonza kama waziri baada ya kamati ya uteuzi bungeni kumtema. Kasalu akimsifia Malonza kwa utendakazi wake hasa alipokuwa naibu gavana wa kaunti ya Kitui.
On Penina Malonza is a woman of integrity. She has not been charged in any court in this country on any issue. Is well schooled. And it is an appointment of what many girls on this country would aspire to get academically.
But somebody with that level of education will be able to learn. Let's give this lady an opportunity to be able to deliver to this country as a cabinet secretary for tourism, wildlife and national heritage. With those few remarks, Honorable Speaker, I second.
Wabunge walilazimika kupiga kura mara mbili ili kumuidhinisha Malonza kuwa waziri wa utalii. Kando na hayo, wabunge wamewaidhinisha wote waliopendekezwa na Rais Ruto kuwa mawaziri, wengine wakisifiwa kwa utendakazi wao na tajriba yao katika nyanja mbalimbali za uongozi.
This House approves the appointment of the Honorable Penina Malonza OGW as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage. As many as of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Security. I'm sure the president has sat with Kithure Kindiki down and they have agreed on a way forward for security in this country.
Kando na hayo, baadhi ya wabunge hasa wa muungano wa Azimio walionyeshana kutoridhishwa kwao na baadhi ya mawaziri waliopendekezwa, wengine wakikashifiwa kwa misingi ya maadili yao.
These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues, are people who cannot deliver this country from where it is to the next level that we want the country to move in.
The best we could get is a person with 35 cases. I cry.
Sasa inatazamiwa kuwa majina yale yatachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali na baadaye kula kiapo kuwahudumia Wakenya na kutii katiba ya Kenya.
Next order.
Zablon Macharia, Undugu TV.